Tumepanga kukamilisha awamu ya pili ya mradi wa mabasi ya mwendokasi kutoka Kariakoo hadi Mbagala. Kwa hiyo wananchi wa Mbagala wataanza kufaidi mwendo wa mabasi yaendayo kasi, pamoja na daraja la Sarenda na daraja la juu la Gerezani. Tutakamilisha pia miradi ya kimkakati ya upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam pamoja na ujenzi wa reli ya Dar es Salaam hadi Dodoma. Sambamba na hayo, tumepanga kuanza upanuzi wa barabara ya bandari Tazara, uwanja wa ndege Pugu, Moroko hadi Kawe Roundabout, Garden Road, Ardhi Makongo na Mbagala Kongowe. Vile vile tutaanza ujenzi wa awamu ya tatu ya mabasi ya mwendokasi kutoka Nyerere Road Bibi Titi hadi Azikiwe, na awamu ya nne Maktaba Nyerere Ali Hassan Mwinyi hadi Sam Nujoma na Mwenge hadi Tegeta. Awamu ya tano ni Mandela Road Segerea Tabata Kigogo hadi Roundabout, na awamu ya sita ni Moroko Mwai Kibaki Old Bagamoyo. Tumepanga pia kuanza ujenzi wa madaraja ya juu. Dar es Salaam itakuwa na maflyover mengi mno. Tumepanga kujenga hayo maflyover pale makutano ya Chang'ombe, Uhasibu, Kamata, Moroko, Mwenge, Magomeni, Tabata, Faya, makutano ya Ali Hassan Mwinyi, Umoja wa Mataifa na Ali Hassan Mwinyi na Kinondoni. Tunajenga pia daraja la Mzinga. Kwa hiyo watani zangu Wazaramo watachagua wanataka kwenda kufungia daraja gani ndoa watakapokuwa wanataka kufunga ndoa. Wazaramo oye! Dar es Salaam oye! Hii ndiyo Dar es Salaam mpya tunayotaka kuijenga. Wakati tunapata madaraka mwaka 2015 tuliwaambia tutaibadilisha Dar es Salaam, tutajenga flyovers. Hakuna mtu aliyeamini. Nikamwambia jamani, mimi mtani wenu ninataka niwatengenezee Dar es Salaam ili hata tukija kutafuta Wazaramo huhitaji kutoa mahali, unamchukua tu kwenye daraja. Bado hamkuamini. Leo ninyi watani zangu na wana Dar es Salaam ni mashahidi kwamba Dar es Salaam tunaibadilisha, na nataka niwahakikishie katika wilaya mpya ambazo miundombinu yake ya barabara haijawa nzuri sana, ikiwa ni sehemu fulani fulani za Ubungo pamoja na Kigamboni, tumejipanga vizuri. Hata baadhi ya maeneo ya Ilala tumejipanga vizuri kutengeneza barabara za lami, mpaka mtu akija hapa akiambiwa atafute barabara ya changarawe aikose Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ni mahali muhimu kwa uchumi wa taifa hili. Tunachowaomba sana wana Dar es Salaam, mnichague kura nyingi sana, mniletee wabunge wote wa CCM, mniletee madiwani wote wa CCM. Nataka niibadilishe Dar es Salaam, na ninyi mnisaidie wana Dar es Salaam, muibadilishe Dar es Salaam kwa kuchagua Chama cha Mapinduzi. Tumechelewa Dar es Salaam, msijaribu kuchagua wapinzani, wananichelewesha. Na ndiyo maana jiji hili la Dar es Salaam lilipokuwa chini ya upinzani nilipata shida sana kutekeleza hata miradi.
Na saa nyingine ni vigumu hata kufuatilia pesa zimetumikaje. Ninawaomba mniletee madiwani wa CCM wote, mniletee wabunge wa CCM, tuweze kuisukuma Dar es Salaam katika mpango mpya. Nataka watu watakapokuwa wanateremka Dar es Salaam wajue sio Afrika, wajue bado wako Ulaya. Jukumu hili ndugu zangu wana Dar es Salaam mnalo ninyi, mnalo ninyi la kuamua maendeleo au kuamua kutokuendelea. Ninawaomba sana, bado nina moto mkali na Dar es Salaam. Mwili wangu na washawasha kwa ajili ya kuiletea Dar es Salaam maendeleo. Dar es Salaam oye! Dar es Salaam oye! Hata katika huduma za afya tumepanga kufanya mabadiliko makubwa makubwa sana.